Naam, nimeweza kusogezea dalili tano za mwanaume aliyetoka kuchepuka za 100% hizi hapa. Iwe siri yako wewe mwanamke. Ni muhimu sana kujua kwamba kuna dalili ambazo mwanaume akizionyesha ni kwamba ametoka kuchepuka. Huwa ninaweza nikasema ni 100% ya kwamba huyo mwanaume anakuwa ametoka kuchepuka. Kwa hiyo ni muhimu sana kujua kwamba hizi asilimia au hizi dalili ambazo ukiziona kwa mumeo, fahamu kabisa kwamba hizi dalili zinaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anakuwa ametoka kuchepuka, endapo kama zitaambatana mbili ambazo nitaweza kuzitaja. Dalili ya kwanza, kushindwa kudindisha kwa Mungu kama amenyonywa ugwadu wote huko atokako. Mfano, hiyo ni siku ambayo kuna wanandoa ambao au kuna watu ambao wanaishi pamoja huwa wamepanga siku rasmi ya kufanya mapenzi. Kwa hiyo kama itatokea hiyo siku ametoka sehemu alafu akashindwa kabisa kudindisha, fahamu kabisa kwamba inaweza pia ikawa dalili mojawapo ya kwamba ametoka kuchepuka, kwa sababu asilimia kubwa ya mwanaume unayeona ametoka kufanya mapenzi akadindisha ni kwamba anakuwa hajakamuliwa nyege zote, lakini kama amekamuliwa vizuri ipasavyo ni kwamba hawezi kudindisha. Kwa hiyo ni ishara mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba mwanaume anaweza kawa ametoka kuchepuka. Na pia dalili nyingine, kumwaga wazungu wepesi au wachache au asimwage kabisa. Ni muhimu kujua kwamba mwanaume anapotoka kuchepuka ni kwamba atakuwa amemwaga wazungu. Kwa hiyo kwa kawaida wazungu anapofanya mapenzi na wewe inaweza ikapelekea mwage wachache au wepesi wazungu au asimwage kabisa. Kwa hiyo endapo kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume ukaona hii dalili, basi ni dalili mojawapo ambayo inaweza ikaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anakuwa ametoka kufanya mapenzi na mwanamke mwingine. Dalili nyingine ni kuwa na wasiwasi anapokuwa anafanya mapenzi na wewe. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume anapofanya mapenzi na mwanamke mwingine au kuchepuka, anapokuwa anafanya mapenzi na wewe kuna kiwasi fulani, yani wasiwasi fulani atakuwa nao. Aidha kama umemfahamu au unamjua vizuri mume wako au mpenzi wako, ni rahisi kuona hiyo wasiwasi. Kwa hiyo kama utaona mwanaume ana wasiwasi anapokuwa anafanya mapenzi na wewe, ni ishara au ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume ametoka kuchepuka. Na pia dalili nyingine, kukusifia kila wakati au kukuambia anakupenda kila muda. Ni muhimu sana kujua kwamba mwanaume kama anakupenda sana, anapochepuka huwa nafsi yake inamsuta. Kwa hiyo hali hiyo huwa inampelekea kuweze kukutaja kila wakati, yani kukusifia au kukuambia kwamba anakupenda kila wakati. Hiyo ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume anakuwa ametoka kuchepuka. Na pia jambo lingine, kuleta zawadi toka amekuwa au mmeishi pamoja, hajawahi kufanya hivyo. Ni muhimu sana kujua kwamba kama utakuwa unafanya mapenzi na mwanaume au amechepuka ukaona hii dalili, ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume amechepuka. Kwa hiyo endapo kama utaiona hiyo dalili, ni muhimu sana kujua kwamba ni ishara au ni dalili mojawapo ambayo inaashiria wazi kwamba huyo mwanaume amechepuka. Na pia hizi ni baadhi ya dalili ambazo kwa asilimia kubwa wanaume wa kichovya kitumbua kingine huzifanya kwa mke wake au mpenzi wake kushtuka. Pata kitabu cha Safari ya Nuru katika Mahusiano na Ndoa kwa shilingi 15,000 pamoja na ushauri, bila kusahau staili za mapenzi. Nitumie ujumbe wa WhatsApp kwenda namba 0713 72 87 36. Kama uko nje ya Tanzania utaanza na jumlisha 255 713 72 87 36. Utapata mafunzo yote pamoja na staili za mapenzi ambazo zitaweza kukusaidia kwa uliopo katika mahusiano au ndoa. Ni muhimu sana kuweza kujifunza hivyo ili uweze kuwa fundi kungwi.